Muli abalamu? Muyanzire? Muyanzire? Shiesia washo mbore President Ruto lano. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi wote ambao wamekaa hapa, wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe katika eneo bunge la Khwisero. Rais, hatujasahau ya kwamba mwezi wa pili mwaka huu umetutembelea hapa, umerudi tena, na najua pia hivi karibuni unarudi tena. Nikwambia kwamba hao wananchi wakati walisikia unakuja kushiriki nao kanisa leo, kuanzia saa 11 walikuwa wamefika hapa, kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wanakupenda. Munapenda rais? Munampenda kabisa? Wale ambao wanapenda Rais Ruto nione kwa mikono. Rais, nimeoa, niko na mke na watoto wanne na bado niko kijana. Nikisema niko kijana mnajua tu. Huyo mke wangu wako hapa, ningeomba asimame tu atuwevie mahali yako. Wanasema ukuje hapa mbele. Siesi natema khwenga khu bandu banje.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na wageni wote ambao wamefika mahali hapa na wana Khwisero, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kufika, sisi tunafurahia. Asante. Kwa majina ni Rose Aseka na Yesu ni Bwana. Thank you.
Salamia rais. Huyo ni mke wangu, ani Mporedo Msumba. Mheshimiwa Rais, pia niko na mama mzazi. Huyo nitaomba tuwasimame. Mamangu mzazi ako hapo. Rais, wakati ulichaguliwa kama rais wa Kenya, kupitia kwa roho yako mzuri, kuna watoto wetu wawili hapa uliweza kuwateua katika serikali. Judge Aggrey Muchelule anatoka hapa Khwisero, ni judge katika Appellate Court. Juzi Mheshimiwa Rais, Judge Francis Andayi umeweza pia kumpromote, ni judge wa High Court of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Mheshimiwa Rais, pia nashukuru kumchagua PCS wetu Musalia Mudavadi kwa kufanya kazi na yeye, na hivi juzi pia mtoto yetu ya hapa jirani yetu aliyekuwa gavana wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya uliweza kumteua katika baraza la mawaziri. Si lazima tumpigie asante. Rais, niseme kwamba zile computers 100 ambazo tuletea katika Khwisero Technical and Vocational College zinafanya kazi, na tunasema asante. Ulisema kwamba utatupea shilingi milioni 5 za kujenga workshop katika TVET yetu. Wacha ni confirm ya kwamba wizara yako ilituma zile pesa na workshop inajengwa pale katika TVET yetu. Rais, ulisema tuandikiwe tutors I want to confirm to you this afternoon ya kwamba serikali yako imetuma seven tutors katika Khwisero Technical and Vocational College. Unajua kuna watu huku nje wanasema kwamba Rais Ruto hafanyi kazi. Anafanya hafanyi? Anafanya hafanyi? Rais, umesema stima ikuje kwa maboma, wale wachawi ambao wanatusumbuanga usiku waonekane. Nataka ni confirm ya kwamba Rais, stima inatembea hapa Khwisero. Ya kwamba kufikia Januari, I want to confirm ya kwamba 60% ya wananchi wa Khwisero watakuwa na stima. Hiyo stima niliwaambia sio yangu, sio pesa ya CDF, ni pesa ambayo tumepewa na Rais William Samoei. Rais, mambo ya Level 4 hospital ya Khwisero hiyo utaongea. Uliniambia hiyo ni mradi yako. Wewe mwenyewe utasema hiyo, na pia mambo ingine utasema. Nitakuomba kitu moja, Rais, kabla sijawakaribisha wajumbe wenzangu hapa. Kuna barabara moja ambayo imekwama kwa muda, barabara ambayo ilitangazwa tenda na contract mwaka wa 2021, inatoka kule Dudi, inakuja kule Manyulia, inatoka another section inatoka pale Ikolomani, inaenda pale Lunza, alafu section nyingine, Mheshimiwa Rais, inatoka pale Khwisero Market, inaenda pale Ichibinga. Mheshimiwa, hizi barabara ziko katika lot kubwa ambayo barabara inaanzia kule Lurambi, inakuja Ikolomani, inakuja hapa Khwisero, inaenda pale Butere. Naomba ya kwamba rais wetu, ukiangalia kama kuna fiscal space katika bajeti yako, utukumbuke, tuwekee lami hiyo barabara, na tutaishi tukikukumbuka na kukuombea. La mwisho niseme ya kwamba sisi tunakuunga mkono kwa juhudi zako za kuunganisha Wakenya. Mambo ya ukabila tulisahau. Presidency is a symbol of national unity. Ukiwa rais, wale ambao walikupigia kura, wale ambao hawakupigia kura, hao wote ni watu yako. Wale ambao wanapinga rais kwa sababu ya kuunganisha Kenya, sisi hapa Khwisero tunasema washindwe. Wale wanapinga rais tunasema wafanye nini? Kwa sababu Kenya ni nchi moja. Mheshimiwa Rais, siasa ya kupakana matope, wale watu ambao Kenya hii kazi yao ni kupaka wengine matope kwa sababu ya interest zao za binafsi, hapa Khwisero tunasema washindwe. Nataka nikuassure Mheshimiwa Rais ya kwamba eneo hili la Khwisero na Kakamega mzima tutakuunga mkono. Uko na kijana wetu anaitwa Musalia Mudavadi, PCS wako. Mheshimiwa Rais, huyu mzee amekaa kwa ndege sana. Naona baridi limeanza kujaa kwa kifua. Nataka arudi hapa nyumbani sasa, apewe kazi ya kukaa haraka, karibu, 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 karibu hapa. Na nimeona pale kwa kabineti yako kuna mahali naona, naona, naona. Mheshimiwa Rais, ukifikiria vizuri na uombe, utukumbuke huyu Mheshimiwa Mudavadi asiende sana kwa ndege. Pia miaka yake imekuwa mi. Sisi tunanunua gorogoro ya mahindi pesa ngapi hapa? Gorogoro ni 100 na ingine ni 80, ingine ni 7. Lakini mwaka 2 iliyopita gorogoro ilikuwa inanunua pesa ngapi? Mia ngapi? Lakini saa hii ni pesa ngapi? Imepunguka kwa asilimia 100, si ndio? Inamaanisha kwamba zile mipango rais ako nazo za kufukuza njaa zinafanya ka? Na Mheshimiwa Rais, hiyo mbolea ya 2500, Mungu akifungulia njia, wacha tuuze hiyo mbolea na 1500. Hiyo wananchi walime, wapate chakula, waweze kulinda familia zao. La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi niwaambie wananchi wangu ya kwamba mimi ulinibatiza kwa kanisa yako ya William Samoei Ruto 2027, mimi niko tu nyuma yako hapa. Niko tu nyuma yako wapi? Hakuna mahali mimi naenda. Nitasimama na wewe, jua liwake, mvua inye. Omundu ubomboshera esibitali, ubomboshera shina? Mwakhamunyeka? Omundu ubayesie stima, mwakhamunyeka? Abukule nafasi yiye yetsire khulama nefu Khwise. Yakhakhola inyanga mwamunyeka kweli? Munyeka Nyasaye mwikulu akhola shina? Tusimame pamoja na Mheshimiwa Rais wetu William Samoei.
Mheshimiwa Rais, kuna wajumbe wengi hapa na kwa sababu ya muda, wale wa Kakamega tutawapea nafasi moja tu ya kusalamia na kusema jambo. Haitakuwa mzuri ya kwamba rais yako katika eneo bunge letu, kaunti yetu, na ukose kusema nini. Wale ambao wametoka nje ya kaunti hii, nitamwachia mkubwa yangu ako hapa, Deputy Majority Leader katika National Assembly, Owen Baya, atawajulisha. Mimi jukumu langu ni kujulisha wale wa Kakamega County na niwapee tu nafasi ya dakika 1 waweze kusema jambo. Nianze na jirani yangu hapa, Mheshimiwa Tindi Mwale.